Kristu tumaini letu. Mwadhama Protazi Kardinali Rugambwa, Mwashamu Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwaichi mwenyeji wetu, waashamu maaskofu wakuu, waashamu maaskofu, waheshimiwa sana watawa wanaume kwa wanawake, wapendwa waamini, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Wow! Mimi wamenileta hapa wa mwisho, mzee kuliko wote, ili niweze kuongelea jinsi gani wamisionari walivyotuletea ili fumbo kuu la Ekaristi Takatifu, kwa sababu katika umisionari haiwezekani bila Ekaristi Takatifu. Ndio ilikuwa kiini chao, ndio ilikuwa kilele chao, ndio ilikuwa asili ya nguvu zao, na ndio ilikuwa neema walioipata ya kufanikiwa katika kila kitu walichokifanya. Uinjilishaji wa hapa Tanzania ulianzia Zanzibar. Hivyo tujue kidogo historia ya Zanzibar ambayo tunaijua, na kwa sababu nadhani amenipa saa moja na ngapi na nusu, hivyo itabidi niguseguse tu majimbo sita, vigumu sana kuyaongelea kwa kinaganaga katika muda huo mchache. Unguja au tuseme Zanzibar, yani Unguja na Pemba vimekuwa muhimu sana katika historia kuanzia karne ya 13, pamoja na Malindi, Mombasa, Kilwa, Msumbiji na kule Sofala. Na hasa ilikuwa zaidi mwaka 1698 Sultan Saif bin Sultan wa Oman aliposhika ukanda mzima wa pwani kuanzia Somalia mpaka Mozambiki akautawala. Na zaidi tena mwaka 1840 Sultan Said bin Sultan alipohamisha makao yake kutoka Oman na kuyaleta Zanzibar. Hapa kuna historia ndefu ambayo sitaki kuingilia, ila mwaka 1885 na 86 Wajerumani pamoja na mataifa mengine waligawana bila hata kuuliza Zanzibar, hii pwani ya Tanganyika wakawapa Wajerumani. Hivyo Zanzibar iliyokuwa inatawala pwani nzima pamoja na sehemu kubwa ya Afrika Mashariki ikabaki haina nguvu. Hii ni kwa sababu hata wale waliokuwa wanatawala wakati ule masultani walikuwa dhaifu. Basi katika hali hiyo Zanzibar ilipopiga kelele wakawapa paundi 200 wakauza ukanda wa pwani, hivyo wakabaki wale wenyewe. Na ni katika hali hiyo wamisionari walifika. Ni katika hali hiyo wamisionari walifika, na walipofika walianzia Zanzibar. Kwa sababu ni kisiwa. Mwaka 1500 Waagustiniani walikuja. Nashukuru sana kwamba askofu msaidizi Stefano ni Mwagustiniano, wala uwe unajitapa kwamba mlikuja kabla ya wengine wote mwaka 1500. Hongera sana Baba Msomba. Lakini bahati mbaya hawakufua dafu. Baadaye wakaja Wakapuchini mwaka 1857 58, lakini na wenyewe hawakufua dafu, ila sasa wamesharudi, ndiye askofu mkuu leo. Historia inajirudia. Uinjilishaji hasa ulianza mwaka 1860 walipokuja Askofu Armand Bonpland alipotuma kutoka kule visiwa vya Reunion, akatuma wamisionari wake hasa vika jenerali wake Fava kuja kutazama hapa, na walipokuja wakapenda, na ndipo wakaanza wakawatuma mapadre hawa na wasema, kwa sababu watakuwa muhimu sana katika historia yetu. Padre Antoine Hona, Padre Etienne Baua na mabruda wawili Celestin na Feliciani, pamoja na masista wa mabinti wa Maria wa Mtakatifu Denis.
Ndio waliofika wakiwa wa kwanza pale Zanzibar mwaka 1860. Mwaka gani? Tukumbuke walau hiyo miaka muhimu muhimu kama mwaka huo ndio mwanzo wa uinjilishaji, ndio mwanzo wa uinjilishaji. Na kwa sababu Zanzibar walikuwa Waislamu karibu wengi, karibu wote, walijikita tu kwa kutoa huduma, kwa kutoa huduma. Wakawa wakanunua watumwa, wakasaidia kuinjilisha wao kwenyewe, wakajaribu kutoa huduma za afya. Kwa mfano walitoa zaidi ya 1200 mwaka mmoja, lakini vinginevyo uinjilishaji kama ulivyokuwa pale na ulivyo mpaka leo haikuwezekana. Mwaka 1867 wakaanza kujenga lile kanisa zuri, lakini kama kawaida ya Zanzibar wakapata matatizo, wakasimama na wakaja kuanza tena baadaye kujenga mwaka 1897 ndipo walilijenga wakalimaliza, ndipo walijenga wakalimaliza. Linaitwa kanisa la minara mingapi? Kanisa la minara miwili la Zanzibar. Kwa kweli Zanzibar baadaye wakafungua vile vile kule Pemba na kule Dongoni, lakini kila mara ilikuwa ni uinjilishaji wa uwepo, uinjilishaji wa uwepo. Hivyo wamisionari walipokuja bara Zanzibar kidogo nguvu zikaisha. Ndio sababu niongee kidogo, Zanzibar imekuwa ikigeuza geuza kila wakati. Ilianza ikiwa Unyampara chini ya Reunion, halafu baadaye mwaka 1878 walipokuja Waafrika, wamisionari wa Afrika wakakata, walikuwa wote ni Holy Ghost, shirika la Roho Mtakatifu, shirika la Roho Mtakatifu ndio shirika la kina Baba Kimario yuko pale, ndio walikuwa wanainjilisha. Walikuwa wamepewa sehemu yote kuanzia Somalia mpaka Mozambiki na kwenda mpaka Kongo, lakini walipokuja wale wamisionari weupe wakawakata. Halafu baadaye watakuja Wabenediktini, hiyo tutaiona baadaye. Na hawa hii vikariati ya Zanzibar mwaka 1907 wakakata Bagamoyo. Tutaona historia ya Bagamoyo. Hivyo hapo Zanzibar ikabaki, Zanzibar ndio makao makuu, lakini inatawala Kenya, inatawala Kenya. Hivyo Zanzibar ikawa ya Kenya na sio ya Tanzania tena mwaka 1906 na 7. Na mwaka 1932 ingawa makao makuu yalihamia Nairobi, lakini kabaki naitwa Vikariati ya Zanzibar. Lakini sasa na makao makuu yakahamia wapi? Yakahamia Nairobi. Na mwaka wa 53 Zanzibar kabisa ndio na jina likapotea. Vikariati ikaitwa ni Vikariati ya Nairobi, ni jimbo la Nairobi. Na mwaka 55 ya Zanzibar ikapewa pamoja na Mombasa. Hivyo ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya umuhimu wa Zanzibar kidini ulikuwa ni mdogo, ulikuwa ni mdogo. Na Zanzibar ilipoungana na Tanzania wakaitoa Kenya wakairudisha huku, ikawa chini ya Baba Askofu Adriani Mkoba, ikawa chini ya Baba Askofu Adriani Mkoba. Kabla alikuwa akiwa na Askofu Joseph Spendi akiwa anasimamia utawala, lakini yeye akiwa ndiye askofu. Na baadaye ilikuja kuamka kidogo mwaka 1973 alipokwenda Padre Bernard Martin Ngaviliao, na Ngaviliao akatawala kule. Alafu baadaye bahati nzuri mwaka 1980 ndipo Zanzibar ikawa na hadhi. Na ipeleka haraka haraka Zanzibar tuijue, ingawa kidini sio muhimu sana, lakini kimahalia ni muhimu sana kwetu. 1980 ndipo pale tukawa na jimbo la Zanzibar, jimbo la Zanzibar chini ya Askofu Bernard Ngaviliao aliyeongoza pale Mpaka mwaka 1996. Na toka mwaka 1996 tukampata Baba Askofu Augustino Shao. Baba Augustino Shao. Hapa nasimama kidogo. Kwa kweli Baba Augustino Shao amefanya kazi kubwa sana ya kishujaa pale Zanzibar kwa zaidi ya miaka 25. Kwa sababu Zanzibar sio rahisi. Zanzibar sio rahisi. Wakristo walio kule Wakatoliki hawafiki hata 1%. Lakini kuwepo kwake kule kila mmoja anakusikia na kila mmoja anajua kwamba yupo. Na amefanya kanisa libaki kule liko imara. Amepata changamoto nyingi sana. Kwa mfano mwaka 2006 Padre Anselm Mwangamba alimwagiwa tindikali. Ukimtazama usoni inakuwa ni ishara ya ushahidi unaotembea. Hii ndiyo Zanzibar ambayo imekuwa ni nchi ya mashahidi. Mwaka 2013 Father Evariste Mushi alipigwa risasi akafa, akawa shahidi wa dini. Mwaka ule ule Padre Ambrosi Mkenda akapigwa risasi, bahati mbaya akapona. Samahani, sio kwamba nilitaka awe shahidi, lakini bahati nzuri akapona. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Bahati nzuri akafanya nini? Lakini Baba Mushi akaenda wapi? Akaenda mbinguni. Wote wamepona, kila mmoja kwa namna yake. Hivyo pale Zanzibar vile vile, kwa kawaida waliokuwa uti wa mgongo wa Zanzibar walikuwa Wakristo wa Goa. Walipotaifisha mali zao wakaondoka, wengine wakaenda Canada, wengine wapi. Kwa kweli pale ikawa hamna uti wa mgongo tena, wakabaki waja, wakabaki waja ambao wanakwenda kule wafanyakazi, lakini wameweza kuifanya dini Zanzibar ibaki. Na kuwa kuna watu ambao tunapaswa kuwakumbuka, kuwashangilia ni Wamakonde. Wamakonde piga ua ni Mkatoliki, anasema mimi Mkatoliki. Hivyo Baba Titus Mdoe kule ukikuta Wamakonde wetu huko wape hongera sana. Ndiyo wamekuwa uti wa mgongo wa Zanzibar mpaka leo. Wengine wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka, lakini hawa kila mara wako kule imara kabisa. Na sasa hivi kwa sababu baadaye serikali ilirudisha huduma, walau wakaanza kujenga tena shule, wakaanza kujenga tena shule. Sasa hivi mwaka 2021 nilipoongea, jimbo lilikuwa na mapadre 16, watawa wakiwa 4, halafu masista walikuwa 43, wengi wakifanya kazi za huduma ya jamii kutoka mashirika matano, makatekista 47 na Wakatoliki ni 10,066 tu kati ya milioni 1.400, asilimia 0.7. Lakini hata hivyo jimbo wakati fulani lilikuwa na chekechea 26. Linahubiri, linafundisha watoto wa wengine, lakini linawaweka roho ya Kikristo ingawa hawabatizwi. Lakini kwa sababu ya kelele kelele zinakwenda mara zinaongezeka mara zinapungua. Wana sekondari moja, wana na seminari moja. Seminari hii ni seminari nzuri sana, inapokea Wakristo wa madhehebu yote. Seminari yao inapokea wasichana na wavulana. Hivyo kama unataka kwenda seminari, nenda seminari Zanzibar. Wana na zahanati na vitu vingine vingi. Nadhani hapo, fuatana na muda wangu, nitoke Zanzibar niingie Tanzania bara. Tanzania bara ambayo ilikuja kuwa chini ya Wajerumani, ilikuja kuwa chini ya Wajerumani walipotuma watu wao Kwa namna ya pekee baada ya nchi zile kukutana na kuamini mwaka 84, mataifa 15 ya Ulaya na Marekani yalipokutana na yakakata Afrika vipande vipande. Na Carl Peters akaenda kule Usambara akasaini saini mikataba na Wasambaa kule, basi akasema yote ni ya kwangu. Basi hiyo ni historia ambayo mnaifahamu. Tukapata Deutsche Ostafrika na tukawa chini ya Wajerumani. Sasa tukiwa chini ya Wajerumani ndio tukaja kuanza, twende kwenye jimbo la Morogoro. Jimbo la Morogoro. Misioni ya Morogoro ilianza tarehe 4 Machi mwaka 1864, mapadre wa Roho Mtakatifu Holy Ghost walipotoka Zanzibar wakaanza misioni yao pale Bagamoyo. Na bahati nzuri Sultani alikuwa rafiki yao na alifurahi walipotoka wengi Zanzibar kule, akawapa sehemu kubwa pale Bagamoyo. Akawapa sehemu kubwa pale Bagamoyo, na pale wakaanza kununua watumwa, kwa sababu wenyeji pale na penyewe walikuwa haiwezekani. Ilikuwa bado wakati wa utumwa, na walinunua watumwa hasa watoto, mpaka wakafika mahala walikuwa na watumwa watoto na vijana zaidi ya 300. Zaidi ya 300, wakawafundisha, wakawalea na wakaongoza vizuri. Hawa watumwa walikuwa hawana mama, hawana baba, hata hawajui wametoka wapi. Wengine walitoka wakiwa wadogo sana. Walikuwa hawana ukoo, hawana shemeji au mjomba. Shirika la Roho Mtakatifu lilichofanya kule nyuma ya makaburi, wakawajengea kikanisa cha Mama Maria. Wakasema mkitaka kulia nenda mkalie kwa Mama Maria. Namshukuru sana Baba Kardinali, umetuongelea vizuri juu ya mama. Wakasema nenda mkalie kwenye kikanisa cha mama. Kile kilikuwa kikanisa cha mama cha watumwa, ambapo walikwenda mama akawakumbatia, mama akawa pamoja nao na wakaamka hawa watumwa hawa. Hawa watumwa hawa ndio walikuja kuwa makatekista waliokwenda kuhubiri kule Morogoro, wakaenda mpaka kule Kilema mwaka 1890, wakaenda mpaka mahali pengine kule kabla wenyeji hawajaamka. Lakini kwa sababu mama aliwashika akawapeleka kwa Ekaristi Takatifu. Mama Maria, Mama Maria, mama wa wote, na wewe na mimi. Ukipata shida ukajisikia mpweke, ukasikia umeachwa, nenda kwa nani? Nenda kwa nani? Nenda kwa nani? Mama Maria, mama wa wote ni nani? Ndiyo, hawa watumwa walipata nguvu kutoka kwa Mama Maria, ndio waliokuwa wainjilishaji wa Afrika wa kwanza hapa Tanzania. Waafrika wa kwanza Tanzania walikuwa watumwa waliopata nguvu za Mama Maria aliyowapeleka kwa Yesu. Tunasema per Mariam ad Yesum. Kutoka kwa Maria unakwenda kwa nani? Ukienda kwa Maria uendi mahali popote, anakupeleka kwa Yesu. Na kwa kweli wamisionari pale wengi wakitoka Ufaransa, Alsasi, walienea sana pale, wakaanza kubatiza, wakaanza kujifunza utamaduni kama Padre Henry Stanley aliyetafsiri vitabu vingi sana, nani kama Padre Peter Charles Shero alitafsiri vitabu. Peter Shero alitafsiri vitabu vingi vya Kiswahili na kamusi na nini, na wengine wakaanza kujifunza juu ya mimea michache michache na kahawa. Padre Alexander Leroy ndiye aliyeleta kahawa ya kwanza hapa Tanzania, ndiye aliyeleta kahawa. Hivyo Wachaga wangu, mkiwa mnalima kahawa, jua kwamba ililetwa na misionari wapi? Bagamoyo. Bagamoyo wakaotesha ikuota, wakawaletea Wachaga kule. Hongera sana kwa Bagamoyo, hongera sana kwa Bagamoyo. Na Bagamoyo kikawa kituo. Hata na Stanley alipopita alipitia pale, hata na mwili wa Livingstone waliuleta wakaupitisha pale, hata wa White Father wa Afrika wakienda kule magharibi walipitia pale.
Ile ya wamisionari wa Afrika ni nzuri. Hawa wa Holy Ghost walikuwa wamewapa kutoka pwani mpaka Kongo. Sasa mle katikati Kardinali Lavigerie mwenye akili akaruka, alitaka kwenda Uganda, alisikia kuna mambo mazuri, hivyo akamgawia Uganda. Na alipokuja akapitia wapi? Akapitia pale Bagamoyo. Ingawa walikuwa wamewakatia kisehemu kizuri, wangekuwa na wivu wivu, lakini hawakuwa na wivu. Waliwasaidia, wakawatafutia watu wa kuwasindikiza na wakasaidia kila kitu, ambalo ni somo kwetu. Shirika la dini, ukiwa unainjilisha mahala, akaja shirika lingine wakalikatia wakawapa, usione wivu, umshukuru Mwenyezi Mungu, uwafanye nini? Uwasaidie. Nashukuru maaskofu wanakata kijimbo, wanampa mwingine, anapiga makofi. Hongera sana maaskofu wangu. Na hawa ndivyo walivyo nini, ndivyo walivyofanya. Na hawa ndivyo walivyofanya. Na kwa kweli waliweza kusaidia sana, hata walipokuja kipindupindu, hata yalipokuja maafa, kila mara walikuwepo, kila mara walikuwepo. Na ni pamoja na hawa watumwa wakaanza kusambaa, wakaanza kusambaa. Misioni ya kwanza walioifungua ilikuwa ni kule Mhonda mwaka 1877 wakaifungua misioni ya Mhonda, na kutoka Mhonda wakaanza kuendelea katika misioni nyingine. Na mwaka 1907 wakampata Askofu Von. Askofu Von ndiye askofu wa kwanza wa Bagamoyo, jimbo la Bagamoyo ambayo ndiyo Morogoro ya leo, ndiyo Morogoro ya leo. Na yeye alifanya kazi kubwa sana pale Bagamoyo, na ndiye aliyejenga kile kikanisa mwaka 1910. Amekijenga na mawe ya ziwani, naita Coral Rocks. Amejenga na Coral Rocks. Ni kikanisa cha kihistoria. Hivyo nawaomba sana wale wa Morogoro mtusaidie kututunzia kile kikanisa, na hasa mapadre wa Roho Mtakatifu mtusaidie kutunza historia pale, mtusaidie kutunza historia pale, kwa sababu ni historia nzuri. Na walikuja pamoja na mabinti wa Maria wa Mtakatifu Denis, shirika ambalo lilikuwa limeanzishwa mwaka 49 kule Reunion kwa ajili ya kuwasaidia watu. Shirika hili limefanya utume mzuri sana kule Zanzibar na Bagamoyo, baadaye wakaondoka, lakini sasa tunashukuru mwaka 2002 wamerudi tena. Hongera sana masista wa mabinti wa Mtakatifu Denis, Maria wa Mtakatifu Denis. Sijui kama tunao hapa basi, lakini walirudi tena na wanakuwa wanaendelea pale. Halafu baada ya vita vikuu vya kwanza, ingawa shirika la Roho Mtakatifu bahati nzuri ilikuwa mchanganyiko wa makabila mbalimbali, lakini bahati mbaya hata hivyo askofu wao Von alikuwa ni Mjerumani, hivyo wakamfukuza kama walivyofukuza Askofu Munshi wa kule Moshi, wakamfukuza, baadaye akaja kuwa paroko hapo Morogoro. Hivyo waliwafukuza kama walivyofukuza Wajerumani wengine wote, walimfukuza kama walivyofukuza Wajerumani wengine wote, na hapo ilikuwa ni shida, na hapo ilikuwa ni shida. Na jimbo la Morogoro walipomfukuza Padre Francois Xavier Von ambaye alianza 1906 mpaka 23 alipofutwa rasmi, basi ndiye akaja yule aliyemfuata Padre Bartolomayo Stanley Wilson, bado ikiwa ni vikariati 24 mpaka 33. Alafu akaja Padre Bernard Gerard Hilhorst. Hilhorst nitamuongea kidogo zaidi nikifikia juu ya watawa wa moyo safi wa Maria, watawa wa moyo safi wa Maria. Hivyo hii Bagamoyo ilikuwepo mpaka ilipokatwa, wakawakata Moshi mwaka 1910, Kilimanjaro ikawa peke yake, alafu Bagamoyo ikaendelea kuwa Bagamoyo. Na seminari ya Mtakatifu Peter ilianzia Bagamoyo, ilianzia Ilonga mwaka 37, lakini baadaye ikaja Bagamoyo ikiwa seminari yote Pamoja na seminari ndogo kubwa na falsafa na teolojia. Lakini baadaye mwaka wa 50 wakaipeleka Morogoro ile ya teolojia, ambayo 63 wakaipeleka Kipalapala, na mwaka 69 ndio seminari ndogo wakaihamisha kutoka Bagamoyo kuileta pale karibu na Baba Askofu, ndio seminari ya St. Peters. Seminari ya St. Peters ni historia ndefu kidogo, lakini narukaruka kidogo ili tupate chochote juu ya seminari hizo. Nashukuru sana shirika la masista wa Moyo Safi wa Maria. Mpo? Shirika la masista wa Moyo Safi wa Maria walianzishwa na Askofu Bernard Gerard Hilhorst mwaka 1933 na walezi wao walikuwa masista wa damu takatifu, masista wa damu takatifu, Precious Blood, ambao wamekaa nao mpaka mwaka 1966 walipopata sista wa kwao, Sister Nicoleta. Na tokea hapo wameendelea vizuri sana. Tunawashukuru sana masista wa Moyo Safi wa Maria, hasa pa Askofu Hilhorst aliyewapenda sana hivyo mpaka na kaburi lao mmebaki nalo na mnalitunza. Asante sana masista wa Moyo Safi wa Maria ambao sasa hivi wameendelea sana. Wana masista waliomaliza vyuo vikuu. Ukienda kule Bugando unakuta wale specialist wazuri sana kutoka shirika la masista wa Moyo Safi wa Maria. Hongera sana masista. Na hii ni maendeleo ya wamisionari waliotuletea Ekaristi Takatifu ambayo imekuja kuingia kwetu. Na nikija kumaliza kidogo Morogoro, Morogoro ukija 1021 kati ya wakazi milioni 1,800,000, Wakatoliki ni 778,000, asilimia 42. Hongera sana. Asilimia 42 ya Morogoro ni Wakatoliki. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Wakati huu alikuwa na mapadri 86 pamoja na watawa wa kike 691. Hongera sana. Hongera sana. Linachukua na shule za awali, shule za sekondari, zile za O level zaidi ya 15, zingine za jimbo, nyingine za shirika. Kwa kweli wameendelea vizuri sana. Wana vyuo vikuu viwili, kimoja cha Wasalvatorian pale Morogoro na kingine cha Holy Ghost kule Bagamoyo. Hongera sana, Morogoro inaenda vizuri. Morogoro inaenda vizuri, na Morogoro iliweza kupata na maaskofu wake wazuri ambao wameiendesha vizuri katika kipindi hiki chote. Hivyo tunashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo imefanywa licha ya wale wazungu waliokuwepo. Tunamshukuru Askofu Telesphore Mkude ambaye amekuwa askofu wa jimbo la Morogoro, ambaye amekuwa askofu wa jimbo la Morogoro toka mwaka 93 mpaka 2020, ingawa pale 2019 pale alipata msaidizi au seme msimamizi wa jimbo, lakini akibaki bado yeye ni askofu. Na sasa hivi tunaye Mhashamu Baba Askofu Lazarus Vitalis Msimbe toka mwaka 2019 kama msimamizi wa kitume na toka 2021 kama askofu wa Morogoro. Hongera sana baba. Hongera sana baba. Ameshashika hatamu nzuri sana ya jimbo. Ameshashika hatamu nzuri sana ya jimbo na analiendeleza vizuri sana. Ana redio hata ya redio Ukweli pale, ana vituo vya afya, ana mahospitali, ana mengi sana anayoyafanya. Kristu. Jimbo Katoliki la Tanga. Tanga linashabiana na mkoa wa Tanga likiwa na mraba 27,000 na kitu, likiwa na wilaya ya Tanga, Lushoto, Handeni, Pangani, Korogwe, Muheza, Kilindi na Mkinga. Na makabila yao yako humo ya kina Wasambaa, Wambugu, Wazigua, Wabondei, Wandigo na wengine wengi, na Waja wengi, na kuna Waja wengi hasa kama Wangoni wako huko Tanga na wengine kutoka sehemu nyingine. Tanga iliinjilishwa na wamisionari wa Roho Mtakatifu wakitokea Kilema mwaka 1893, wakitokea kule Kilema wakafungua misioni pale Tanga. Wakafungua misioni pale Tanga na wakaendelea polepole wanainjilisha. Baadaye waliofuata wa pili ni Matrapist. Matrapist ndio waliofuata wakitokea Afrika ya Kusini. Wakaja pale Gare na Mhero wakajenga monasteri yao wakitumaini kupata wafuasi. Walipata Wakristo kadhaa kwa kuwapa nyama. Walikuwa wawindaji wazuri, wakitoka kuwinda wanagawa nyama bure, hivyo wakapata wala nyama wengine, ingawa hawakubatizwa sana, lakini waliwapata wala nyama. Lakini bahati mbaya hawakuweza kukaa sana, mwisho wakaondoka. Lakini umuhimu wa matrapist hawa, walituletea masista wa damu takatifu kutoka Marian Hill kule Afrika ya Kusini. Na masista hawa wa damu takatifu ndio mama wa mashirika matatu ya Tanzania ya kijimbo. Mashirika matatu makubwa ndio mama wa mashirika wa CDNK. CDNK mko masista wa Kilimanjaro? Masista wa Kilimanjaro mpo? Ndio mama yao, na hili ndio shirika kubwa la kijimbo, shirika la Kilimanjaro. Ndio mama wa shirika la Moyo Safi wa Maria la Morogoro, na ndio walezi vile vile wa shirika la Kolu la Tanga. Hivyo hawa kwa kweli wamekuwa mstari wa mbele sana. Na Tanga imeendelea. Shida ya Tanga ni kwamba mwambao ule ni mwambao kidogo wa Kiislamu, hivyo haikuwa rahisi. Lakini Tanga baadaye Roma kwa maombi ya askofu wa Kilimanjaro aliwaalika Marosminian. Askofu John Bain wa Kilimanjaro aliwaalika Warosminian mwaka 1945, na mwaka 1950 jimbo la Tanga likakatwa, wakawapa wa padre wa Rosminian, na Padre Eugene Arthur ndiye akawa askofu wake wa kwanza mwaka ule mpaka mwaka 69. Baadaye akaja Askofu Komba Maurus Gervas Komba ndiye akamfuata mwaka 69 mpaka 88. Alafu Baba Askofu Mkude akaanzia Tanga 88 mpaka 93. Alafu akaja Baba Askofu Banzi, Mungu amweke mahali pema mbinguni, amefariki juzi juzi hapa mwaka 93 mpaka 20. Na sasa hivi tuna Baba Thomas John Kiangio ambaye alianza kama msimamizi na sasa ni askofu jimbo. Hawa Warosminian walileta masista wa Rosmini mwaka 1553 alipokuja kaja na masista wa Rosmini ambao kwa sasa hivi wamejenga hata makao makuu ya Tanzania pale Tanga, hata wana nyumba ya malezi pale Tanga. Shirika la masista wa mama yetu wa Usambara, hawa walianzishwa na Askofu Eugene Arthur tarehe 1 Februari mwaka 1956 ndipo alipoanzisha lile shirika likiongozwa au likilelewa na Sister Gilberta Gibbons wa shirika la misionari wa damu takatifu, na huyu amewalea. Na bahati nzuri kule Rangwi wakapata sehemu moja, Mjerumani alikuwa anaondoka, wakainunua wakaweka makao makuu na nyumba ya malezi, ingawa makao makuu baadaye wameyaleta kwa Mndolwa kule Korogwe mwaka 79. Hivyo tunapenda kuwashukuru, na wenyewe wanafanya kazi kubwa sana, wako hapa Tanzania, wanajulikana kwa sekondari zao za mashule.
kama Mazinde Juu ambayo imetesa kwa mara ya kwanza, ni mojawapo ya shule za kwanza pamoja na ile ya Damu Takatifu wa Tanga, nao ndizo zilianza kutesa kwanza, wasichana wakaanza kushinda. Masista wa Usambara, hongera sana. Najua mlikuwa na uchaguzi, hongera sana. Nasikia mmepata mama mkuu mpya. Tunampongeza Sister Gaspara ambaye ametumikia shirika kama kiongozi kwa miaka 24. Miaka 12 kama makamu wa mama mkuu na miaka 12 kama mkuu wa shirika. Hongera sana, mpe hongera zangu na ninyi hongera sana, na tunamtakia Sister Salvatrix kila laheri na fanaka katika uongozi wa shirika hilo. Mapadre Wazalendo Tanga walikuja kwa pole pole sana. Walikuja pole pole sana. Kwa kweli walipata padre wa kwanza mwaka 1960. Ukijua kwamba uinjilishaji ulianza mwaka 1893 na wa pili mwaka 68 na mpaka 72 walikuwa na mapadre 7, lakini wanne wote walikuwa wanatoka Moshi, wakwao walikuwa watatu tu, Padre Mtoi na Maganga. Lakini kuanzia 75 wamefanikiwa kuwa na mapadre. Halafu bahati nzuri wakaanzisha na seminari ya Soni, ambayo inaendelea vizuri. Hauwezi kuongea Tanga bila kusema kwamba vile vile Wabenediktini kutoka Ndanda wamekuwa kule. Wamekuwa kule, sio wengi, ni wachache, lakini ni muhimu sana. Kwa mfano Padre Burkhard Schneider, mwinjilishaji wa Wambugo, anajulikana kama misionari wa Wambugo. Damian Milken ndiye mjenzi wa Mazinde Juu na Kongei. Unakuta vile vile Padre Odilo Humpi ndiye mwanzishi wa Ndendi na mmisionari wa Masai. Padre Beda Pavel ambaye ndiye wengi tunamjua sana ndiye alianzisha seminari ya Soni. Hivyo nakuta na Wabenediktini wamefanya kazi nzuri sana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kristu tumaini letu. Nakimbia sana, niende polepole au nikimbienye? Polepole sitamaliza. Wamenipa muda kidogo. Sasa hivi jimbo la Tanga tumshukuru Mwenyezi Mungu, licha ya shida walizonazo, kati ya watu milioni 2 walau 265,000 na nukta nane ni Wakatoliki. Ni Wakatoliki. Wanazo parokia 33 katika kanda 4, na vile vile wanasaidiwa na mapadre 37 na mabruda 52, nadhani walozimini hawa. Halafu na masista wanawake, masista 780. Hongera sana. Hongera sana. Nilikuwa nakimbia ili nifike kwa jimbo mama Dar es Salaam. Dar es Salaam. Dar es Salaam tofauti na majimbo niliyoyaongelea, hili liliinjilishwa na mapadre wa Benediktini. Papa Leo wa 13 akiona kwamba jimbo la Zanzibar ni kubwa, mwaka 1887 alikata Zanzibar, sehemu ya jimbo Zanzibar ya Kusini na akaunda vikariati ya Zanzibar ya Kusini na akaikabidhi kwa Wabenediktini. Na wakaja Wabenediktini wengi 14 kwa mara moja, wakiongozwa na Padre Boniface Freischütz akiwa na umri wa miaka 27. Wengine walikuwa ni frateri moja, mabruda wanane, masista wanne. Walipofika Dar es Salaam ambayo ilikuwa na watu kama 2000 hivi, wakaona hawakutaka kukaa na wakoloni, hawakutaka kuitwa wakoloni, hivyo hawakukaa Dar es Salaam mjini, wakaenda nje ya mji, wakaenda Pugu. Wakaenda Pugu, wakajenga, wakanunua watoto watumwa. Walikuwa wameshakuwa na watoto kama 40, wengine wakafa. Kwa mfano Brother Wendren alikufa kwa malaria akiwa na miaka 19 tu, 19 tu. Na Sister Rioba akafa na malaria alikuwa na miaka 25 tu.
Hivyo naona walikuwa wanajitoa, lakini kufa haukufanya wengine wasije. Na Pugu inajulikana juu ya vita vya Bushiri. Vita vya Bushiri. Vita vya Bushiri ambavyo watemi wa Kiafrika wa kama Mkwawa walianza vita dhidi ya Wajerumani. Kwa muda mrefu haikufika Dar es Salaam vita hii, lakini majaribio yalikuwa makubwa na ikaonekana wanakaribia wanakaribia. Na katika majaribu haya tarehe 13 Januari mwaka 1889, siku hiyo ilikuwa Jumapili, wamisionari waliandamana kwenda kanisani wakianza sala unihurumie e Mungu. Mara risasi ililia ikamua Brother Petro na Brother Mikeli hapo hapo. Mara waliingia zaidi ya watu 150 wakipiga risasi kila mahali. Na hapa kuna kitu kimoja, ni Brother Benedict. Brother Benedict kitu cha kwanza alichofikiria ni Ekaristi Takatifu. Alisema watu hawa wakituua sote watakufuru Ekaristi Takatifu. Na badala ya kukimbia akakimbilia kanisani, akafungua tabernakulo, akameza hostia zote. Akameza hostia zote. Na anamaliza kuzimeza hivi, wale watu wakaingia wakampiga risasi, akaanguka chini ya tabernakulo, amemeza, amemla Kristo. Unakuwa kile unachoki, unakuwa kile unachoki, unakuwa kile unachoki, unachokila ndicho unachokuwa. Huyu alimeza kibori mzima ya Ekaristi akawa Ekaristi, wakampiga risasi akawa Ekaristi, akaenda wapi? Kwa Ekaristi. Hii ni muhimu sana. Huyu alikuwa ni brother, hakuwa hata padre, lakini kitu kilichokuja kichwani ni Ekaristi Takatifu. Halafu na sister nyuma yake alikuwa anakimbia akimfuata Sister Martha Weising, naye ilikuwa wazo hilo hilo, anafuata kwenda kumsaidia, anakuta anamaliza, naye wakampiga risasi ile pale pale. Wote hawa ni mashahidi wa Ekaristi Takatifu. Mungu ni mwema na kila wakati. Hawa walikufa wote, waliokufa hao walikuwa hawazidi miaka 30, walikuwa miaka 20 na kitu, lakini hawakukata tamaa wala hawakuacha, na walijisikia vizuri kwamba wamemtumikia Bwana. Kuna maburuda wawili, Joseph na Fredolin, hao waliweza kutoroka. Siku tatu walienda misituni mpaka wakafika Dar es Salaam, siku tatu. Lakini wengine wakashikwa, wanne wakashikwa mateka. Na walioshikwa mateka walisaidiwa na Father Stephen Bauer, yule wa Holy Ghost, yule wa Roho Mtakatifu, ndiye aliyewasaidia kuongea na hawa Waarabu, kwa sababu walikuja mapema, walikuwa kidogo wanaelewana na Waarabu, wakaongea, wakaweza kuachia. Lakini hapa tunaona moyo wa ushupavu. Napenda kunukuu, baada ya tukio hilo walirudi Ujerumani, waliopona wakarudi tena, wakarudi na wengine. Na kati ya wale waliorudi palikuwepo Sister Martha, akatumwa Afrika. Anaandika hivi na nukuu: kwa furaha na ujasiri navaa ukanda mwekundu unaonikumbusha daima, ili niwe tayari kumwaga damu yangu kwa ajili ya imani takatifu. Hongera sana Sister. Alivaa mkanda ili awe tayari kumwaga damu yake. Na kwa kweli walirudi. Padre Boniface walipovamia alikuwa amekwenda Dar es Salaam, akajaribu kurudi hakuweza, hivyo yeye alipona. Hivyo waliporudi ndipo wakanunua manyumba ya pale St. Joseph, lakini yale ambayo sasa hivi yameshikwa na serikali ndipo wakayanunua pale Rupia 10,000. Alafu ndio pale wakaanza kujenga majengo ya pale, ndio wakaanza kujenga majengo ya pale, na mkubwa wao alikuwa Franciscus, Padre Franciscus, lakini na yeye baadaye akafariki akiwa na miaka 24. Wanakufa wanaendelea kuja. Na misionari mkubwa wa Dar es Salaam na kusini yote ya Dar es Salaam, kwa sababu alikuwa amewapa kutoka Dar es Salaam mpaka Nyasa mpaka Msumbiji, mpaka kule kona ya Msumbiji, alikuwa ni Padre Maurus Hartmann. Huyu alitembea sehemu nyingi, alitembea sehemu nyingi, akifanya safari ndefu, akifika kila mahali, akaenda kwa Wangoni, kwa Wahehe, kwa Wasangu, kwa Wapogoro, Wandigo, akafungua misioni ya Tosamanga na Madibira iko Iringa, hiyo sio huku kwetu. Hata na Peramiho na Kisongela akafungua na Kwiro Mahenge. Alikuwa na ufanisi mkubwa sana, na kufikia mwaka 1902 walikuwa na shule 32 na wanafunzi 414, na kati yao 414 walikuwa ni wabweni, walikuwa na bweni. Na Hartmann aliweza kufungua shule ya walimu Kurasini na akaanza kufundisha nini walimu. Labda niongee kidogo juu ya kanisa la Mtakatifu Joseph. Samahani na rukaruka, muda ni mdogo, lakini nachoandika mnakipata eh? Baadaye mtanunua kitabu. Kazi kubwa ya kihistoria aliyoifanya Padre Maurus Hartmann ni ujenzi wa kanisa zuri la Mtakatifu Yosefu ambalo hadi leo ni kanisa kuu la jimbo kuu la Dar es Salaam. Tarehe 29 Julai 1896 serikali itoa kiwanja cha misioni katika sehemu nzuri bandari ya Hindi kwa sharti moja, kwamba pale waweke jengo zuri. Na kweli alikwenda Ulaya akapiga hapa na pale, akienda hapa na pale. Asante sana. Na akaanza kujenga akisaidiwa na mabradha waliokuwepo pale na mchoraji aliyechora, na pale waliokuwa wanajenga ni wakatekumeni. Wakatekumeni ndio wasaidia ile kazi ya suruba suruba zile ilifanywa na wakatekumeni. Na altare ya muda ilitolewa na Wagoa. Baadaye Kaisari wa Ujerumani alitoa altare ya kudumu ambayo iko pale. Na alipomaliza kujenga kanisa hili ndipo akalikabidhi kwa askofu mpya, Askofu Cassian Spiss aliyekuwa ameteuliwa mwaka 1902. Hivyo yeye alifanya kazi kubwa sana, akajenga na kanisa zuri. Na alipomaliza kujenga kanisa zuri wakamchagua askofu. Mapadre, usiwe na wasiwasi. Ukimaliza kanisa zuri liko tayari, unapata transfer. Tena wanakupeleka pale ambapo hakuna kanisa, wanasema huyu anajua kujenga makanisa, mpeleke mahali pengine. Hivyo kumbuka Padre Maurus Hartmann alipomaliza kanisa la Mtakatifu Joseph mwaka 1902 akaja askofu mpya, ndiye akabariki na kuingia katika kanisa lile. Na kwa kweli alishafanya kazi kubwa sana Padre Hartmann kufikia wakati ule. Na akaja Askofu Cassius Spiss kama askofu wa kwanza wa Dar es Salaam mwaka 1998. Alitumwa kwanza aende kwa Wangoni. Utume wake wa kwanza kabla hajawa askofu ulikuwa kati ya Wangoni, na alikuwa anaongea Kingoni vizuri sana, karibu kama Mungoni, na aliwapenda sana, na baadaye alikufa shauri ya hilo. Na sifa yake kubwa ilikuwa kushirikiana sana na wananchi. Alikuwa karibu sana na wananchi. Na kule Ungoni akafungua vyuo vya makatekista na vitu vingine. Na mwaka tarehe 15 mwezi wa 9 1902 unyampara wa prefektura ya Dar es Salaam ikainuliwa cheo na kuwa vikariati ya kitume ya Dar es Salaam. Kabla ilikuwa ni ya Zanzibar ya Kusini. Na wakamteua Cassian Spiss. Nina historia yake ndefu hapa ambayo sitaki kuisoma, ni ndefu kidogo.
Alafu akakabidhi jimbo kuu la Dar es Salaam tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 1904, akakabidhi Dar es Salaam kwa ulinzi wa Mama Maria. Mama Maria, Mama Maria, mama wa wote. Hivyo Dar es Salaam tokea inakuwa jimbo, tokea inakuwa vikariati, imekabidhiwa kwa Mama Maria. Nadhani na Baba Askofu bado hajageuza, ni Mama Maria bado. Na huku wakati huu ndio ulikuwa wa vito vya maji maji. Sitaki kuvielezea vile, ukinywa maji risasi haiwezi kufanya nini? Haiwezi kupiga. Lakini bahati mbaya ilikuwa inafanya nini? Ilikuwa inawapiga. Basi hiyo historia mnaijua. Sasa Cassian Spiss alikuwa na safari ya kwenda Peramiho. Alitaka kwenda kuwatembelea wangoni wake, rafiki zake. Tena mkuu wa shirika alikuwa naye anapitia na meli, anapitia Lindi, anakuja wakutane Peramiho kati ya wangoni. Na kaanza safari kutoka Dar es Salaam kwenda kule. Lakini alipokuwa Kilwa vita vikazuka. Akakaa pale Kilwa. Vilipotulia akasema ngoja niponyuke sasa. Nikishafika kwa wangoni niko salama. Nikishafika kwa wangoni niko salama. Lakini bahati mbaya pale katikati vikazuka tena. Na wale waliokuwa wanamsaidia kubeba vitu waliposikia wote wakakimbia. Akabaki yeye na masista na vijana wawili. Na vijana wawili. Na ilikuwa tarehe 14 Agosti asubuhi na mapema, askofu akaadhimisha misa. Wote wakakomunika kujitayarisha, akawapa baraka ya pekee ya rehema kamili. Wakajitayarisha kwa chochote kitakachotokea na wakaanza safari ya kurudi Kilwa. Wakasali misa, wakakomunika. Wakakomunika nini? Ekaristi. Wakasema Ekaristi takatifu, hata tukifa tunakufa tuko na Ekaristi takatifu. Unakuwa kile unacho, unakuwa kile unacho. Walikula nini? Ekaristi takatifu. Na kwa kadiri ya maelezo ya vijana hao wawili waliokimbia wakiwa Mikuyumbu, ni kwake kule rais, Rais wetu Father Baba Pisa ndio kwako kule nadhani. Baba Pisa tusaidie kulinda kituo chetu hicho cha Mikiyumbu, ni sehemu ya hija kabisa ya mashahidi wetu hapo karibu na Liwale. Waliona kikubwa cha Wandigo wakijongea. Askofu akatuma mtu aonge nao, haikuwezekana. Akaenda mwenyewe kuwaeleza, mimi ni misionari, nimekuja kutenda mema. Akaanza, yule kiongozi wao akamrushia mkuku da shingoni, akaanguka. Wale masista aliyokuwa nao Koldura na Felicita na Buruda Andrea walipoona amechomwa mkuki, wakainamishwa vichwa vyao na kusali, na wenyewe wakafikiwa, wakachomwa mikuki wakafa. Raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. Hao na wenyewe ndio mashahidi. Na katika misioni za kusini kule kuna wengine walikufa kwa sababu iko nje ya kanda yetu, hatuliongelei, kwa sababu Peramiho, Nyangao, Lukuledi, Kwiro, Kisongera zote walizichoma na mambo yote waliuawa. Kina Sisa Walburga aliuawa na vile vile na Padre Franciscus aliuawa. Ile iliyopona ni Uhehe, Tosamaganga na Madibila hazikupata shida, kwa sababu Wahehe walishajifunza kwamba mbele ya risasi hakuna Kiswahili, hivyo hawakuthubutu wakati ule. Wakawacha, wasema na wenyewe watajifunza, na wenyewe kweli wakajifunza. Hivyo wamisionari hawa pamoja na mashahidi wa Pugu waliofariki ndio hao. Tertuliani alituambia kwamba damu ya mashahidi ndiyo mbegu ya Ukristo. Damu ya mashahidi ndiyo mbegu ya Ukristo. Hivyo wamisionari hawa waliofariki kwa malaria, kwa kuuawa, wengine karibu wengi wakiwa na miaka chini ya 30, ndio damu yao imekuwa ndio sababu sisi tuko hapa. Ndio sababu sisi tuko hapa.
Na mkubwa wao Padri Norbert naye akakimbia akaenda kule Msumbiji na akarudi nyumbani na akaandika, msalaba huu uliotukuta ni mzito, mchungaji amepigwa, kundi lake limetawanyika na kuchinjwa, kazi ya miaka mingi imeharibika, lakini sisi sote tuliona uzito huo, lakini tumetulia tukikumbuka kwamba ni Mungu anayefanya. Hii ni sadaka kwetu, heshima na utukufu vyote viwe kwa Mungu. Baadaye akaja Askofu Spreiter, aliteuliwa na Roma. Nisiongee mambo mengi sana juu yake, lakini kitu kikubwa alichokifanya Spreiter, alisisitiza juu ya shule, na sio tu bora shule, bali shule zenye hadhi, shule zenye hadhi. Hivi alijenga mashule ya walimu pale Dar es Salaam na kule kusini, Kufika mwaka 515 alikuwa na walimu 456. Hivyo licha ya shule za msingi alikuwa na shule kubwa Dar es Salaam, Kwiro, Ndanda, Tosamaganga na mahali pengine. Halafu tukaja na masista wa Tutzing, masista wa Tutzing ambao na wenyewe wamekuwa hapa na wamefanya kazi kubwa sana, lakini baada ya vita vikuu wanao wakaenda kusini, hatunao tena. Na wakati wa vita vikuu vya pili Wabenediktini wote wa Jerumani walifukuzwa, na walipofukuzwa dakika ngapi? Na walipofukuzwa ikaonekana mission zote zimebaki bila mtu. Wakatuma padre mmoja, Padre Joseph Lane, White Father, ili na akaja na mapadre 12. Walifukuzwa mapadre 150, unaleta 12 kuchukua nafasi zao. Lakini tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu kwamba wale walimu waliolelewa, wale walimu waliojifunza vizuri, walichukua zile mission wakazitunza, wakazilinda, wakaziendeleza, wakafundisha watu, wakawabatiza walio karibu kufa, wakafungisha ndoa, wala wakashuhudia ndoa. Sijui kama zilikuwa ndoa au zilikuwa mitaala, lakini basi, lakini wakahakikisha kanisa liko hai. Hao ndio wamisionari wa Afrika wa kwanza ambao peke yao waliweza kutunza misioni. Mungu na atukuzwe daima. Mungu ni mwema na kila wakati. Hili linakuwa somo kwetu tunapofundisha mapadre, tunapofundisha watawa, tuwafundishe vile vile walei, wajue imani yao, wasimamie imani yao, waongoze imani yao, wafundishe imani yao, ili wao wawe na wenyewe wenye mali ambayo ni kanisa. Sema sisi ni wenye mali, kanisa ni la kwetu, tutalitetea, tutalilinda, tutaliendeleza, tutalikuza, na Mungu atusaidie. Ndicho walichofanya, ndicho walichofanya hawa, na kanisa likaendelea. Na pale niende kwa haraka, baada ya vita ndio akaja rafiki zetu wa Kapuchini, ndio akaja rafiki zetu wa Kapuchini mwaka 1921 wakiongozwa na Padre Gabriel Zelger. Gabriel Zelger. Wote pamoja walikuwa mapadre wanne wakiongozana na masista wa shirika la Barde Divine Providence. Hao ndio wakaja hapa Dar es Salaam. Na huyu Padre Gabriel Zelger alipofika mara ya kwanza alianzia wapi? Alianzia Mahenge. Walikuwa wanapenda sana Mahenge. Alianzia kufanya kazi Mahenge, na walimtoa Mahenge kuja kumpa uaskofu. Wakamtoa Mahenge kuja kumpa uaskofu mwaka 1923. Na kule alikokuwa akampeleka mwenzake ina Padre Edgar Maranta, akampeleka Padre Edgar Maranta, akampeleka Mahenge aende kuendesha zile shule na kufanya mambo mazuri kule. Waliposhika Wakapuchini, palikuwepo parokia moja tu katika Dar es Salaam ya leo, parokia ya Mtakatifu Yosefu na vigango vya Msimbazi, Pugu na Mbagala. Palikuwepo parokia moja. Mwaka 1921 palikuwepo na parokia hiyo, mlikumbuke parokia na waliokuwa imara walikuwa na Wakristo 400, na kati ya Wakristo 400, 350 walikuwa ni Wagoa.
Hivyo Waafrika walikuwa wangapi? 50. Hivyo katika kipindi cha Wakapuchini kuanzia mwaka 1923 mpaka 69, Askofu Zelger kutoka 23 mpaka 30 alifanya kazi nzuri sana hapa Dar es Salaam, ingawa hakujenga parokia nyingine, lakini alisaidia kuimarisha mambo yaliyokuwepo. Na kwa sababu kusini ilikuwa imepewa kwa Benediktini, alikuwa na kanda mbili, kanda ya hapa Dar es Salaam na kanda ya kule kusini, kule sehemu ya Lindi. Na alipotoka huyo akarithiwa na Askofu Edgar Maranta mwaka 1930, na amekaa pale mpaka mwaka 1968, miaka 39. Baba Askofu Maranta. Nyumba hii inaitwa nani? Ndiye akajenga hii Msimbazi, Askofu Maranta. Hata kama hauongei mambo mengine, tunapokaa hapa Msimbazi walikuwa wametafuta Wabenediktini, lakini ndiye aliyekuja kujenga, na hii alikuja kuijenga na inaitwa jina lake la Askofu Maranta. Na amekuwa pale akaendeleza pale, na vile vile akaimarisha kigango cha Kariakoo. Waafrika walikuwa wanapangisha katika nyumba za Waswahili na waliwakataza kusali. Hivyo kule Kariakoo akajenga manyumba ya misioni, na mle akaweka Wakristo wakawa wanapanga kule, wakatengeneza na chama kizuri cha Roman Catholic of Dar es Salaam African Association. Na wale baada ya kutengeneza akawapa vile vile na posta, akawapa na benki. Walikuwa wanakuja St. Joseph kuchukua barua zao, zikitoka kule posta zao zinafikia St. Joseph, mtu anakuja anachukua barua yake. Kama una hela hauna pa kuweka, benki ilikuwa ni nini? St. Joseph ilikuwa ni benki. Halafu mwaka 1946 maaskofu wa Tanzania wakaamua kujenga shule yenye hadhi, ndipo wakachagua kujenga shule ya Pugu. Ina historia nzuri hapa, sina muda wa kuisoma, lakini Pugu ilijengwa na baraza la maaskofu wakisaidiana na askofu mkuu Edgar Maranta. Edgar Maranta. Hata na Mwalimu Julius Nyerere alifundisha mwaka 52 mpaka 55, alifundisha katika shule ya Pugu. Na waliotoka pale wengi wamekwenda Makerere, ndio wamekuwa mawaziri akina Mkapa na wengine wengi ambao wamejifunza pale. Mpaka mwaka 1953 ilikuwa bado ni parokia moja. Pugu ilikuwa inaanzwa inafutwa inaanzwa inafuta, lakini katika miaka iliyofuata, kwa sababu 53 Dar es Salaam ikawa jimbo kuu, ndio jimbo kuu Dar es Salaam pamoja na Tabora. Hapo akajenga misioni 7 za mwanzo pale, zikiwemo Msimbazi, Mbagala, Changombe, Oysterbay, Magomeni, Upanga na Kawe. Akazijenga na akafanya huduma nyingine alizokuwa anazifanya. Na mashule hayo yako mengi aliyoyafanya, sina muda wa kuyasoma. Alafu tunakuja kwa kipindi cha Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa. Alipomaliza kipindi chake na kujiuzuru mwaka 1968 Disemba, Roma, Papa Paulo wa sita akamteua Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa awe askofu mkuu wa Dar es Salaam, na alisimikwa Mei 1969. Kazi alizozifanya kwa kifupi, jambo la kwanza ni kwamba kabla yake walikuwepo Wakapuchini na mashirika mengine ya kimisionari yalikuwa na nyumba za kufikia, lakini hazikuwa na maparokia. Hivi alichokifanya cha kwanza ni kualika mashirika mbalimbali yaje kufanya kazi na kuendesha parokia. Wakonsolata, wamisionari wa Afrika, Wakamiliani, Damu Takatifu, Bosco na mitume wa Yesu na wengine wengi, akawaalika wakaja hapa kufanya kazi. Pamoja na wamisionari wazungu walikuwepo shirika la Divine Providence wa Bardeg, akaalika mashirika mengine ya wazungu na vile vile na mapadre wazalendo alikuwepo Padre Fataki peke yake. Wengine wawili walikuwa wapi? Walikuwa sasa hivi ni jimbo la Lindi, walikuwa Dar es Salaam wakati ule, Padre Ndete na Padre Imelild Muba, lakini hawakuwa wanakaa huku, walikuwa wanakaa na Padre Nicholas Kipengere, walikuwa hawako huku, walikuja baadaye kwenda Mahenge.
Hivyo hawa ndio walikuwepo, na hapo akaanza seminari ya Segerea ili kupata mapadre, akaanza seminari ya Visiga ili aweze kupata mapadre, akaalika mapadre kutoka Songea, kutoka Moshi, wakaja kufanya kazi hapa, na mashirika ya masista ya jimbo wa Kilimanjaro, wa Dodoma, wa Bukoba, wa Morogoro, wa Mahenge na wengine wengi, akawaalika wakaja kufanya kazi hapa. Na hasa kwa namna ya pekee akaanzika shirika la dada wadogo wa Mtakatifu Francisco wa Asizi. Mpo? Dada wadogo wa Mtakatifu Francisco wa Asizi, tunawaita watoto wa Rugambwa hawa. Aliwaanzisha mwanzoni, alipata shida mpaka alipompata Sister Pauline, mwanashirika wa Bardeg, akawa ndiye mlezi mkuu wa shirika hili, na alitaka kuwalea kama watoto wa mjini wanaoweza kuhimili mji, na kwa kweli mabinti hao wanahimili mji vizuri tu, wanahimili mji vizuri tu. Na vile vile kwa sababu alikuwa ametoka katika mtaguso wa pili Vatikano, akapata fursa ya kuanzisha halmashauri ya walei pamoja na jumuiya ndogo ndogo, ndiye akaanzisha na WAWATA, baraza la kichungaji, na akapata fursa ya kuona matembezi ya Baba Mtakatifu. Na mwaka 1990 akapata mwandamizi Askofu Mkuu Polycarp Pengo, ambayo mwaka 92 alikuja kuwa askofu mkuu wa Dar es Salaam. Askofu Mkuu Pengo amekuja kuwa askofu mkuu wa Dar es Salaam na ameongoza jimbo hili, na akaanzia pale alipoachia akaenda mbele. Kardinali Rugambwa aliacha parokia kama 15 hivi, yeye akaziendeleza kuja kuondoka hapa. Kardinali Pengo palikuwa na parokia 114, parokia 114, na akaendeleza mambo mengine aliyoanzisha kama zahanati ya Ukonga, akaiamsha ikawa hospitali ya Rugambwa, seminari ya Visiga ikaendelea, Segerea bado inaendelea, na vyama vya kitume vyote akaviendeleza na parokia akaziendeleza. Na sasa hivi tuna bahati na mambo mengine kuyataja kama Radio Tumaini Media iliyoanzishwa na Father Cartier Francois, ambayo mpaka sasa hivi yeye akaja tukaongeza tena na television ambayo ni Tumaini Media. Hongera sana, nadhani mpo Tumaini Media hapa, ambao walianzishwa na Baba Pengo katika wakati huo akisaidiana na wasaidizi wengi, nami nilikuwa makamu pale, nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya Tumaini Media. Sasa na mengine kwa kweli mengi akayaendeleza vizuri sana, akayaendeleza vizuri sana. Na tunashukuru sasa hivi tuna Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwaichi ambaye ameingia Dar es Salaam na uzoefu mkubwa. Licha ya kuwa na uongozi katika shirika lake katika ngazi ya kitaifa na kimataifa, amekuwa misionari kule Ethiopia, Kongo na sehemu nyingine. Alipata uaskofu kule Mbulu na akawa askofu wa Mbulu mwaka 99 mpaka 2005. Akahamia Dodoma, akawa askofu wa Dodoma, akatoka Dodoma akawa askofu mkuu wa Mwanza. Kule Mwanza akajenga kanisa kubwa ambalo linazidi makanisa yote Tanzania na karibu namalizika. Lakini sasa amekuja Dar es Salaam, amekwenda Kazaurole, anataka kujenga kanisa kubwa kuliko la Mwanza, kubwa kuliko la Mwanza. Hivyo tunaye huyu ambaye amekuja wake mkubwa huo wote, na kweli kazi ameishika vizuri na kazi zinaendelea vizuri. Na nilikuwa namtania sasa, kardinali aliacha parokia 114 na katika miaka michache tu hii ameshafikisha parokia 167. 167, na parokia 22 ni teule, karibuni zitakuwa parokia sasa. Hivyo karibuni karibuni, kabla hatujapita muda mrefu, tutakuwa na parokia zaidi ya 200 hapa Dar es Salaam. Hongera sana baba. Dar es Salaam imebahatiwa Kwa sababu ina watu wanaojitambua, watu wanaojielewa, watu ambao wana ari kubwa sana, watu ambao wanaweza shika changamoto na wakazikabili, watu wenye mipangilio mizuri, wenye kuelewa mambo ya uongozi serikalini na mahali pengine. Bila shaka kutakuwa na maendeleo makubwa sana hapa Dar es Salaam, na tunategemea Tanzania nzima, ingawa rafiki yangu wa Dodoma ndiye yuko katika mji mkuu, lakini Dar es Salaam ni Dar es Salaam, sema unalotaka. Hivyo tunaomba hiyo iendelee vizuri. Wameniambia dakika naona zinapungua pungua, bila kusema juu ya Mahenge, kwa sababu nikianza juu ya Dar es Salaam siwezi kukata. Najua mengi mno, najua mengi mno juu ya Pasada, kwamba kuna vyuo vya sauti, kuna shule, kuna nini, vyote hivyo vipo hapa na mshirikiano ni mzuri sana unaofanyika. Mahenge tulivyoona kabla ilianzishwa na Wabenediktini, ndio walianzisha misioni ya Kwiro, misioni ya Kwiro. Na misioni ya Kwiro hiyo ilianzwa alipomtuma Padre na Alphonse, wakaenda pale Kwiro mwaka 1898, na Padre Maurus akatembelea pale na akaanzisha parokia nyingine ya Kwiro mwaka 1902, alafu akaanzisha parokia nyingine ya Ifakara ambayo sasa iko jimbo lingine. Lakini kufika mwaka 1911 alikwisha anzisha misioni ya Sali, Sangai, Sangi na nyingine. Na vile vile walipokuja mapadre Makapuchini, Mahenge ilikuwa na bahati. Askofu wa kwanza wa Dar es Salaam alianzia kazi Mahenge na aliipenda. Na alipokuja Maranta alikuwa ameanzia kule Mahenge na aliipenda na aliendeleza vizuri sana. Hivyo mapadre wa Kapuchini waliendelea pale, wasista wa Baldek nao wakaanza kufanya kazi pale, na Maranta toka mwaka 9 alikuwa kule. Na mwaka 1000 tarehe 25 Machi mwaka 1953 Askofu Mkuu Maranta akapandishwa cheo akawa askofu mkuu, na Askofu Elias Mchonde akateuliwa kuwa askofu msaidizi. Mchonde ndiye alikuwa askofu wa kwanza msaidizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Ndiye alikuwa askofu mkuu, askofu msaidizi wa kwanza wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Na tokea hapo amekuwepo Askofu Method Kilaini mwaka 1099 mpaka 2009. Amekuwepo Askofu Eusebius Nzigilwa mwaka 2020, amekuwepo Daktari Libena 2010 mpaka 2010, amekuwepo Titus Mdoe, na sasa hivi tuna Henry Mchamungu na Stefano Msomba ambao wanafanya kazi kubwa sana pamoja na mchungaji mkuu. Hivyo Mchonde ndiye aliyekuwa wa kwanza, ndiye alikuwa wa kwanza. Sasa walipotaka kutenga jimbo 16 Mei 2004, Maranta alitaka kwenda Mahenge, ni askofu mkuu, hauwezi kwenda. Elias Mchonde ndiye akawa askofu wa kwanza wa jimbo la Mahenge, na akaenda kule akafanya kazi nzuri sana. Alisimikwa muda huo mpaka alipofariki mwaka 69. Akaja Askofu Nicholas Kipengere, bahati mbaya akafa ajali ya gari mwaka mmoja baadaye akiwa na miaka 49. Akaja Baba Askofu Patrick Iteka toka 73 mpaka naye alipofariki mwaka 90. Baba Askofu Agapiti Ndorobo, mtoto wa Kondoa, alikuwa wa Dodoma, sasa tunamuita wa Kondoa kule nani, kule Kidulo, kule Kidoa, kule Kondoa Haubi kule, ambaye sasa hivi ndiye askofu wa Mahenge na anafanya kazi nzuri sana. Na hapa ningeongelea juu ya seminari ya Kasita ambayo imefanya kazi nzuri sana. Kuna shirika ya masista wa upendo wa Mtakatifu Francisco wa Asizi ambao ndio wasista wazawa wa vikariati ya Dar es Salaam. Walianzishwa mwaka 1934 kama masista wa Dar es Salaam, lakini makao yao makuu yakiwa Kwiro kule Mahenge.
Mwisho wakajulikana kama masista wa Mahenge, kama masista wa Mahenge. Na walifanya nadhiri za kwanza mwaka 1944 na wanaendelea vizuri. Na Askofu Elias Mchonde akamteua Padre Fidelis Stokel awe mlezi wao na amewalea vizuri. Na mwaka 67 ndio wakaanza kuchaguana na kuanza kujitawala. Kanisa Kuu la Mahenge lilijengwa na Askofu Malanta, na siku ile tarehe 28 Oktoba 1934 alitoa kipaimara kwa watoto 600, na pale ndipo akafungua ujenzi wa kanisa la Mahenge. Na kanisa la Mahenge lilikuja kufunguliwa 1938 na balozi wa Baba Mtakatifu Antoni Liberi. Sasa twende Ifakara, nisije nikaiacha. Jimbo la Ifakara linakwendana na jimbo la Mahenge, na askofu wa kwanza ni Baba Askofu Salutaris Melchior Libena. Salutaris Melchior Libena iliyeteuliwa tarehe 14 Januari 2012, 2012. Na Askofu Libena alipewa uaskofu tarehe 19 Machi akiwa bado hapa Dar es Salaam. Na kule hasa kinachojulikana sana ni hospitali ya Ifakara. Hospitali ya Ifakara ambayo hasa ilianzishwa na masista wa Baldegg mwaka 1921 kama zahanati na imeendelea sasa ni hospitali teule ya mkoa wote wa Morogoro na zaidi ni zaidi ya mkoa, na inasaidiwa sana na serikali ya Uswizi. Na Baba Libena ametia sahihi na serikali ya Uswizi juu ya kuanzisha na kuendeleza hospitali hiyo. Na pale pale vile vile pamejengwa chuo kikuu kishiriki cha tiba, chuo kikuu kishiriki cha tiba Fuska. Na bado hapo na masista wa Baldegg waleta madaktari wao na kwa sasa chini ya Baba Libena Ifakara inaendelea vizuri na ile hospitali yao ina vitanda 371, vitivo 30 vya huduma ya magonjwa. Ina madaktari bingwa 13, madaktari wa kawaida 13, wasaidizi 9, waganga kliniko hao, wauguzi zaidi ya 120. Kwa kweli wameendelea vizuri sana. Tuna kituo cha watoto cha Bethlehem ambacho kilijengwa na Baraza la Maaskofu mwaka 79 kwa ajili ya watoto wenye mtindikio wa ubongo. Wana kituo cha wakoma pale Nazareth, wana mambo mengi sana. Na jimbo la Ifakara sasa hivi likiwa na waamini na wakazi 400,000, Wakatoliki ni 326,000. Maanake asilimia 80 ya Ifakara ni Wakatoliki. Asilimia 80 ya Ifakara ni Wakatoliki. Hivyo tunapenda na Islam sikusema ni kwamba Wakatoliki ni zaidi ya 1,800,000 hapa Dar es Salaam. Hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo ametupatia, na hongera sana samani kwa kuwakimbiza, lakini mambo ni mazuri. Mambo ni ma. Sasa kwa sababu nilikuwa nakimbia, ukitaka kusikiliza vizuri historia ya kanisa, fungua Radio Maria kila Jumatano saa 3 usiku, utanisikia pale pale nagonga historia na chimba chimba. Au nenda kwa Radio Mwangaza au kwa Radio Mbiu saa 3 usiku au kwenye mitandao. Na ukitaka kusoma nenda kwa gazeti la Tumaini Letu, kila toleo kinakuwa na makala ya historia ya kanisa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Unakuwa kile unachokuu, unakuwa kile unachokuu. Kwa kweli tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema mengi ambayo ametufanyia, na sote tuseme, niseme nini, nitamke maneno gani, nikushukuru Niseme tu narudia. Asante. Asante sana, asante sana. Mama Maria, Mama Maria, mama wa wote, unakuwa kile unachokula ndicho unacho. Asante sana.